Diwani wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Maanda Ngoitiko katika halmashauri ya Ngorongoro amejiuzuru nafasi hiyo. Mkurugenzi wa halmashauri ya Ngorongoro Raphael Siumu amekiri kupokea barua ya diwani huyo ambaye pia ameisoma katika kikao cha baraza la madiwani, ambaye amesema atataarifu tume ya uchaguzi kwa ajili ya utekelezaji mwingine. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Madiwani wa halmashauri ya Ngorongoro mkoani Arusha wakiwa katika kikao cha baraza la madiwani cha kujadili masuala mbalimbali, ambapo hoja ya diwani wa viti maalum kujiuzulu ikajitokeza. Mkurugenzi wa halmashauri ya Ngorongoro Japhet Siumbu akasoma barua ya kujiuzulu kwa diwani huyo mbele ya kikao cha baraza la madiwani.
Najiuzuru kwa hiari yangu nafasi ya udiwani viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Aidha, maamuzi haya nimeyachukua baada ya tafakari kubwa na kuridhishwa na utendaji wa serikali ya awamu ya tano na kutetea na kusimamia haki na maslahi ya wanyonge. Nachukua pia fursa hii na kwa barua hii kuahidi ushirikiano wa dhati katika utekelezaji wa ilani na mipango ya chama.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya Ngorongoro Matthew Siloma akapitisha hoja hiyo ya kujiuzulu kwa diwani huyo.
Asante. Basi nichukue nafasi hii kumpa Mheshimiwa Mama Ngoitiko nafasi ya kusema neno at least kwa dakika 5.
Diwani aliyejiuzulu Maanda Ngoitiko amesema uamuzi wa kujiuzulu ni wa kwake na hajashawishiwa na mtu yeyote.
Mwenyekiti, niseme tu kwanza uamuzi huu nimeufanya mwenyewe. Nitashirikiana na kila mmoja wenu, nitashirikiana na serikali iliyoko madarakani, hakika nitashirikiana na ninyi na hasa tufanye kazi ya wanawake.
Diwani Maanda Ngoitiko ni wa kwanza kujiuzulu katika wilaya ya Ngorongoro na kufanya idadi ya madiwani 8 kujiuzulu katika mkoa wa Arusha. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.